Karibu sana mpenzi mtazamaji wa televisheni ya Msuya TZTV. Leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ambapo tupo ofisini kwa mwenyekiti wa halmashauri katika ule mtanange wa kupata nafasi hii kwa kutumia njia ya demokrasia kumchagua mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Babati. Leo tunao hapa ni watu wawili wazito kabisa, chama cha walimu wilaya ya Babati, Mr. Erasto pamoja naye Mheshimiwa Noya, wakiwa wakizungumza pamoja juu ya maendeleo na shughuli mbalimbali ambazo zitafanyika ili kushirikiana na chama cha walimu kuhakikisha kwamba elimu inakaa sawa katika halmashauri ya wilaya ya Babati. Basi mwanzo kabisa tuweze kuanza na mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Babati Mr. Erasto aweze kutupa utangulizi mchache kidogo, alafu tutamwachia mheshimiwa diwani wetu au mheshimiwa wetu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Babati naye ajimwage pale kidogo, aseme na walimu kidogo. Karibu Mheshimiwa Erasto uweze kuzungumza kidogo na walimu.
Asante sana mwanahabari wetu ambao wanashughulikia masuala yetu ya chama cha walimu wilaya Babati. Tunapopita maeneo mbalimbali kutembelea shule mbalimbali na kuhakikisha kwamba tunaona matatizo ambayo walimu wanapata, hatimaye tunapeleka kwenye zile mamlaka zinazohusika. Kwa mfano zile zinazohusu afisa elimu wa wilaya tunampelekea, na zile zinazomhusu mkurugenzi naye tunampelekea, ili waweze kuzitatua hizo changamoto na walimu wetu waweze kufanya kazi vizuri katika halmashauri yetu ya wilaya Babati.
Naam.
Lakini pia leo nimefurahi sana kuambatana na wewe ili tuweze kumtembelea mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya yetu ya Babati, Mheshimiwa John Noya, diwani wa kata ya Madunga, mwenyekiti wa halmashauri yetu ya wilaya ya Babati.
Ndio.
Mheshimiwa mwenyekiti, hongera sana, tumefurahi sana.
Asante mwalimu, asante sana,
Nimekuja na pongezi kubwa za walimu wa wilaya yetu ya Babati. Kweli tumefurahi na kufarijika sana, tunaona tumaini jipya kwa wilaya yetu ya Babati kwamba utatupa ushirikiano mkubwa. Nikuambie ukweli, walimu wa wilaya Babati wamefurahi sana wewe kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Babati. Pokea pongezi hizo, na nina imani kubwa baada ya kutoa pongezi hizi na salamu hizi za walimu wetu wa wilaya ya Babati, mimi niweze kutaja mambo machache na mwenyekiti wetu wa halmashauri azipokee.
asante, asante sana, asante.
Cha kwanza kabisa ambacho ninaomba, na ninamjua mwenyekiti wetu wa halmashauri kwa sababu najua ana uzoefu sana, alishawahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Giduma pale, alishawahi kuwa mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari Umaki. Huyu anajua matatizo ambayo walimu yanawakabili. Mimi ni muombe sana mwenyekiti wetu wa halmashauri atupe ushirikiano mkubwa pale ambapo sisi tunabeba matatizo ya walimu tunapeleka pale, aweze kuzifanyia kazi akishirikiana na mkurugenzi, kwa sababu mimi najua yeye anatambua hayo na anayajua, na namjua ni mtu ambaye hakubali kubeba majungu hata siku moja.
Hakika, hakika,
Na mimi nimwombe tena kwamba utazame kwenye ofisi zetu hizi, yeye achunguze kwa namna yake anayejua, lakini pia kuna mambo ambayo yapo katika ofisi zetu za elimu yeye ataziona. Ipo wakati mimi nitamwambia kwamba kwenye ofisi zetu kuna hizi na hizi, lakini mimi nimwombe yeye ataingia, ataona kila kitu kinavyoendelea kwenye ofisi zetu za elimu. Lakini pia nimwombe mwenyekiti wetu wa halmashauri asione gharama, azungukie hizi shule zetu zote, aziangalie zile zote za halmashauri ya wilaya Babati zilizopo kwenye halmashauri yake, apitie aone kwamba maeneo yepi kuna matatizo na matatizo yepi. Sisi kama chama tutashirikiana naye, na mimi nitampa ushirikiano kwa moyo wangu mweupe na baraza letu lile lote la wajumbe wa kamati tendaji ya wilaya ya CWT. Ninajua kuna changamoto kubwa kwenye shule zetu, lakini pia ni mombe aungane na wale walimu wakuu wote ambao wako kwenye harakati.
hakika.
Kwa mfano leo tumeenda shule ya Luhumanda, wale walikuwa na tatizo la printer. Kipindi kilichopita nilikuwa mgeni rasmi pale kwenye mahafali ya shule ya msingi Luhumanda, tukapiga harambee, mwalimu mkuu alitengeneza kiharambee chake, tukatafuta printer. Leo tumepata printer ya 800,000, 900,000. Wadau wale wameunganishwa, wamechangia, wametatua lile tatizo. Kwa hiyo mimi najua akiungana na walimu wakuu, akiungana na maafisa elimu kata, watendaji wa kata, mambo yetu yataenda vizuri. Yale makazi ya walimu angalau tuyaboreshe kidogo, kama vyoo vile vya walimu, nyumba za walimu, zile shule ambazo zimejitahidi, maboma kidogo yameenda, labda madarasa kama hiyo tulio Tuliona leo ya shule ya msingi Lukhmanda, madarasa mawili na ofisi. Kama kuna zile fursa ya fedha zile za serikali, naomba azipitie zote. Lakini pia tunamwomba mwenyekiti wetu wa halmashauri, yeye sisi tunamwona kama baba yetu hapa kwenye halmashauri. Kwa hiyo tunaomba ule ukanda kwamba kuna ukanda fulani, kuna ukanda fulani, ule ukanda uishi. Yeye ni wa kwetu sisi sote. Akienda ukanda ule wa Riroda, Duru, akienda Magugu kule Nkaiti, akienda kule Mamire Ndakiso, akienda huku juu sasa kule Secheda, akija Ameyu Madunga, aunganishe. Hebu hii wilaya iunganishwe. Majeraha yale ya walimu anaweza kuyafuta yeye kwa kuleta mshikamano kwenye ofisi zetu hizi zote, idara zote ziko chini yake, mimi najua. Kwa hiyo anaweza akaleta jambo ambalo lile litakaloleta maendeleo katika wilaya yetu. Na pia mimi ni mwahidi ufaulu utaongezeka. Ninaongea na walimu kila ninapopita, nahamasisha walimu wale wenye tabia ya kulewa, nawaambia jamani, tuache ulevi. Wale wenye tabia ya mahusiano na wanafunzi nawaeleza moja kwa moja. Nitajitahidi kuondoa kesi mbalimbali zinazowakabili walimu. Kwa mfano sasa hivi kwenye shule zetu hizi zote 130 100 karibia na 40 hizi za halmashauri ya wilaya yetu ya Babati, tuna kesi tatu ziko TSC tatu, walimu watatu tu, na zipo katika harakati za kupatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo mimi nimuombe tu kwamba walimu hawatakutika tena kwenye kero za namna hiyo. Lakini pia nikuombe jambo moja kwa mwenyekiti wetu wa halmashauri. Kuna hii mikopo kandamiza. Hebu zile taasisi nyie mna vyombo tuvichunguze. Nimepita nimeongea na walimu waachane na zile mikopo ambayo ni kandamizi. Nimeongea na walimu kwamba wakope kwenye taasisi zile za kifedha kama benki, ndio sehemu nzuri. Kwa hiyo nimelizungumzia. Lakini ninyi pia mnapokuwa kwenye vile vikao vyenu, mnakuwa na wanasheria wapo wale wa serikali, mjaribu kuangalia namna gani tunaweza kuwanusuru walimu wetu waachane na hiyo mikopo ya kila namna. Lakini pia vile vile katika halmashauri zile shule zinazofanya vizuri, 10 bora zile, wanajitahidi basi walimu hawaangalii kitu kikubwa. Hata wale walimu wa zile shule chache tukiwakusanya walimu 100 pamoja, labda tukawatengenezea hata chakula kidogo cha shilingi milioni 2, mimi nafikiri hili halmashauri haiwezi kushinda. Hata basi hiyo ikiwa ngumu hiyo ya kuwakalisha na kuwapa soda, hata zile barua kwamba shule X imefanya vizuri, waandikieni barua, watambueni. Kwa hiyo kwa namna hii tunaweza tukajenga taasisi hii ya elimu, tukatoa wanafunzi wetu wakawa na elimu ambayo inawasaidia wanaenda hata shule zile bora. Kwa hiyo mimi niseme mwenyekiti wa halmashauri, sisi leo tumekuja kukutembelea mimi na afisa habari wangu, angalau sasa walimu pia wakuone, wakusikie kidogo, wamefurahi kabisa. Na ukitaka kujua, hebu hii taarifa irushwe uone ni jinsi gani walimu wanakukubali na wanaamini kile wanachoamini kwamba utawasaidia, kwa sababu wewe si mtu wa majungu, wewe ni mtu ambaye unaweza kusikiliza tatizo ukashauri, tukifanya hivi itakuwaje, tunatafutia ufumbuzi kuliko kule ile hatua zinazochukuliwa tu haraka. Lakini pia lile la walimu nizungumzie hili, na wao utasema kidogo kuhusiana na hilo. Hebu sasa huo mkataba wa chuo cha walimu Mamire muangalie ni kwa namna gani chuo hiki kipo katika wilaya yetu ya Babati vijijini. Leo kama ukanda mmoja utanufaika na walimu kutoka kile chuo, sasa tunafanyaje? Na sasa walimu nao wamekuja na slogan yao, wanasema basi kila tarafa ijenge chuo chake basi, ili sasa tutatue tatizo la walimu kwa kuwatoa wale wa pale. Mimi ningeomba wewe ni mwenyekiti wa halmashauri, utaona nini kinafaa. Basi mimi niseme maneno yangu haya leo ni haya mafupi. Ninakupa ushirikiano. Chama cha walimu wilaya Babati kitatoa ushirikiano wa hali ya juu kwako mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi na idara zote. Asante sana.
Tunashukuru basi baada ya kumsikiliza Comrade Mr. Erasto kutoka chama cha walimu CWT Babati, basi moja kwa moja tuende tuweze kumsikiliza mwenyekiti wetu wa halmashauri. Kumbuka kulikuwa na mtanange mkali sana, patashika nguo kuchanika, lakini hatimaye kidedea ameibuka Mr. John Noya katika nafasi ya mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Babati. Basi tumkaribishe moja kwa moja ili aweze kuongea basi na walimu wa wilaya Babati pamoja na wananchi wengine wote watakaomsikiliza katika wilaya yetu hii. Basi mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuahidi kwamba sasa tunampa nafasi Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Babati Mr. John Noya. Katika mtanange ule amechukua nafasi ya juu kabisa, karibia nusu za kura na kuwagaragaza wengine wote walikuwa katika nafasi hiyo. Karibu sana Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Babati.
Sasa walimu wako tayari kabisa kukusikiliza, lakini hebu nikwambie tu kwamba walimu wanakupongeza sana, lakini hebu tuambie unajisikiaje sasa kuwa mwenyekiti wa halmashauri? Je, joho hilo ulilovaa linakustahili au unaona kama linakupwayapwaya hivi? Karibu sana mheshimiwa mwenyekiti.
Asante sana mwandishi wa habari. Kama ulivyosema, kwa majina naitwa John Silvini Noya, diwani wa kata ya Madunga, makamu mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Babati.
Ndio.
Awali ya yote nitoe shukrani nyingi za dhati kwa wapiga kura wa Madunga kuniamini kwa diwani wao kwa miaka 5 nyingine. Lakini kubwa niwashukuru sana waheshimiwa madiwani kwa kura nyingi za imani walizonipa. Lakini niwakaribishe sana ofisini kwangu hapa.
Naam.
Bado sijaingia ofisi ya halmashauri, niko ofisini kwangu hapa, ofisi ya kampuni ya Noya. Mimi ni mjasiriamali na karibuni sana ukiambatana na mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Babati.
Ndio.
Karibuni sana ofisini, lakini sio mbali, sio mbali sana. Tunasubiri wito wa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya atualike twende tuapishwe kuwa madiwani.
Ndio.
Kwa sasa hivi ni madiwani wateule, lakini bado hatujaapishwa.
Bado haujapishwa.
Lakini imani yetu kwamba hivi karibuni tutaitwa na tutaapishwa. Jambo la kwanza nikuhakikishie na nikutolee hofu kwamba uwezo wa kuwa mwenyekiti wa halmashauri sasa kwangu ni mkubwa.
Ndio.
Nilishakuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri kwa miaka 5.
Ndio.
Nafasi hiyo haitapwaya, kiti kitajaa, na naamini halmashauri itaenda vizuri.
Sawa.
Naamini nitatoa ushirikiano mkubwa kwa waheshimiwa madiwani na naamini watanipa ushirikiano mkubwa.
Hakika.
Halmashauri itaenda mbele na kusudi kubwa la halmashauri yetu, na pale ambapo unaona mtu anagombea nafasi, kwa maana nilikuwa makamu mwenyekiti, sasa nimeamua kuwa mwenyekiti wa halmashauri na nafasi hiyo nimepewa na madiwani, lazima nikitumia vizuri nafasi hiyo. Na kusudio langu kubwa ni kwamba mahali tulipo kwenye halmashauri, nia yangu kubwa sasa ni kutoka tulipo na kusonga mbele, halmashauri iweze kupata tija na iendeshwe kwa mafanikio makubwa.
Hakika.
Ukifuatilia halmashauri yetu ya wilaya Babati, tuna halmashauri 7 ndani ya mkoa wa Manyara. Ni halmashauri kubwa kijiografia, ni halmashauri yenye maeneo mapana na yenye population kubwa ya watu, na ni halmashauri ambayo inaongoza mara nyingi kwenye ukusanyaji wa mapato ya ndani katika mkoa wa Manyara. Na lazima niendeleze hilo na tuendeshe kwa tija na kuongeza mapato zaidi ya halmashauri. Kubwa ni kutafuta tena vyanzo vipya vya mapato ili mapato yaongezeke. Hilo ni moja.
Ndio.
Lakini la pili, ameongea mwenzangu mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wilaya ya Babati, nimtolee hofu ndugu Erasto. Uamini sana ofisi ya halmashauri, nikutolee hofu. Karibuni sana halmashauri ya wilaya ya Babati, ninawapokea kwa mikono miwili. Ushirikiano wetu ulikuwa mkubwa tu huko nyuma, sasa bado ushirikiano huo utaendelezwa, nitauendeleza mimi mwenyewe. Ninawapokea karibuni, mje mwishauri halmashauri yenu. Mawazo yenu yanatakiwa kama wataalamu au wasomi. Tunahitaji sana mawazo yenu ili tushirikiane, tusaidie halmashauri yetu isonge mbele, haswa kwa suala la taaluma. Unajua mambo yote yanaanzia kwenye msingi. Msingi wa jambo lingine lolote ni elimu.
Sawa.
Sasa tuanze na elimu ya msingi, kwamba lazima tusimamie shule zetu za msingi, hatimaye na sekondari, ili tuweze kuperform zaidi kuliko mahali tulipo sasa.
Sawa.
Najua kama mwenyekiti mpya ambaye sasa ndio naanza, lakini nafahamu nikiwa makamu mwenyekiti nimezitembelea shule karibu zote, kama sio yote, lakini karibu 90% nimezitembelea nikiwa makamu mwenyekiti, na tukiwa kwenye kamati ya kamati ya fedha ya halmashauri, huwa tunakagua miradi ya maendeleo ikiwa ni pamoja na shule za msingi pamoja na sekondari na mambo mengine yote. Ninajua kwamba tuna upungufu mkubwa kwenye miundombinu ya shule, haswa nyumba za walimu.
Ndio. Sawa sawa.
Kubwa ni hilo, tutaanza na hilo, na sambamba na madarasa pia lazima tuongeze madarasa kwa sababu ya elimu bure, wanafunzi wameongezeka marudufu. Kwa hiyo lazima tuongeze madarasa, pia tujenge nyumba za walimu ambayo ndio uhaba ambao umeonekana kwa sasa, pia na shule za sekondari vivyo hivyo. Lakini Changamoto nyingine kubwa kuliko yote, tuna upungufu mkubwa wa walimu, haswa shule za msingi. Upungufu ni mkubwa, na hili kwa sasa liko zaidi.